E bwana, sasa tupo katika category moja inaitwa Best Audio Producer. Ni watu ambao wanasababisha wanamuziki waonekane bora, au sio? Sasa hiki ni sehemu moja hapo ambapo ameweza kuibuka kuwa mshindi. Haijalishi kwamba alishindanishwa na watu wangapi, lakini yeye ndo the best one. Na hatuwezi kujua vipi ambavyo ameweza kupitia mpaka kuibuka kuwa mshindi. Jitambulishe majina yako, unaitwa nani, na utueleze kidogo kwa ufupi watu ambao wanakuangalia, ilikuwaje mpaka kuibuka mshindi?
Kwanza mimi naitwa Daniel Steven Sanga, hilo ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Lakini ukiachana na Daniel Steven Sanga, mimi naitwa Steve, hilo ndo jina ambalo nafanyia kazi kama production ya audios. Nimeshafanya kazi mbalimbali pia na YouTube channel yangu inaitwa Steve TZ. Ukiingia tu ukasearch Steve TZ kwenye YouTube channel unanipata account yangu. Pia nimeshafanya kazi na namiliki msanii mmoja anaitwa Tonito Amo. Jamaa yangu hapa hivi.
E bwana, nipo na Tonito Amo. Huyu ndo mshikaji ambaye kama nilivyokuambia, washikaji waga wanapaishwa sana na Wanyamwezi hapa. Hawa wanakuwa wanakesha sana, alafu hawa hapa wanakuwa wanauza sura, au sio?
Yeah.
Ni kweli mnauza sura kupitia ama audio producer?
Mnasema jamaa wanasaidia, wanajitoa nini, wanafanya vitu vikubwa. Unajua mziki ni producer. Bila producer bana, mziki upo sawa mzuri, lakini producer anafanya vitu vizuri zaidi vinaonekana katika yani vinasikika katika masikio ya mashabiki. Jamani producer, tumekutana katika tuzo hizi hizi za Uni Awards, ambapo siku ambayo tunakutana ni siku ambayo mimi nilituma kazi yangu kwenye group. Jamaa akaipenda, akani DM, akaniambia mdogo wangu nimesikia kazi hii na hii, kumbe unafanya. Nikamwambia ya anafanya. Akanitumia biti kama sijui 10 na ngapi hivi, akaniambia jichagulie. Umeona?
Kwa na wewe kumbe ni mshiriki.
Ya, mimi ni mshiriki, nilikuwa best R&B lakini sijafanikiwa kushinda, ila nimefanya performance tu, na performance niliyofanya ni nyimbo yangu inaitwa Ona. Ukiingia tu YouTube ukisearch Tonito Ona unaiona, ndo beat ambayo alinipigia jamaa hapa.
Sasa unajisikiaje mtu ambaye anatengeneza biti zako ameibuka kuwa mshindi, alafu wewe ambaye unatengenezewa na mtu ambaye ameibuka kuwa mshindi hujaibuka kuwa mshindi?
Kama ulivyosema kwamba haijalishi kama yuko peke yake au vipi, nilikuwa na competition kubwa, tulikuwa watu kama 14 hivi, nahisi tulikuwa na zaidi, tusema tu sisi ndo tuliobaki wa mwisho. Umeona, so tulikuwa na competition kubwa, sio kwamba sijui labda kuimba au vipi, no, najua na najua nafanya vitu vizuri sana.
Au unataka kuniambia hao wengine walienda kurekodi kwa kina Stokizi nini?
Hamna, unajua kuna washiriki wengine hata kurekodi hawajawahi. Sema tu majaji walikuwa wanaangalia labda vocal inatokaje, umeona, na vocal tumezidiana, tuwezi tukawa wote na vocal sawa pia. Umeona, kwa hiyo yani ni kitu ambacho cha kumshukuru tu Mungu kwamba nimefika hata hapa nilipofika, hata katika 14 nilikuwepo na nimeshiriki. Ndio hivyo hivyo tunaendelea.
Unaambia nini vijana wenzako ambao wanakutazama right now?
Vijana nawaambia kwamba yani kila kitu ambacho, kipaji chochote ambacho mtu anacho ni fursa. Kwa so waendeleze tu vipaji vyao, kama sisi hapa, kama jamaa yangu hapa naamini hajawahi kusomea mziki wala kufanya nini, ni naamini tu ni mapenzi yake, kama mimi pia ni mapenzi yangu.
Ni kweli mzee hujawahi kusomea?
Hapana, hii ni YouTube tu, mchango wa YouTube tu brother.
Bwana, kumbe kuna teacher anaitwa YouTube, au sio? Yeah. Wewe kama una kipaji alafu unahisi umekosa mchango wa kuendeleza kipaji chako, wanangu wanakusanua right now kwamba wanakuambia tembelea YouTube alafu utakuta michango kibao humo. Kuna malecture mbalimbali, nahisi wengine wanatokea India, Nairobi, wapi na wapi. Unaweza ukajifunza vitu vingi sana, ndio maana wanangu wamefika katika daraja na waweza kuibuka kuwa washindi, au sio? Kupitia mchongo huu hapo wameweza kukusaniwa, basi fanya hivyo. Ni hapa University Awards 2020 tunasema kwa pamoja, daraja ni lako wewe.